Yes, naam, niko na mtumishi wa Mungu Franc Jamrack. Mtumishi wa Mungu, hongera sana kwa event ambayo ulifanya pale katika viwanja vya Kawe. Video zimeonekana, jambo kubwa sana ambalo umelifanya.
Yeah, nashukuru sana, Mungu awabariki sana, utukufu urudi zaidi kwa Mungu.
Okay.
Yeah.
Pengine ile concert yetu ya hip hop sasa inaenda kutimia ile.
Ya ile lazima itimie kwa sababu Mungu anazidi kunipa mafunuo day by day, kwa sababu nazidi kujifunza kupitia watumishi wa Mungu ambao wametangulia mbele na wanazidi kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nina vingi vya kujifunza, nina vingi vya kurekebisha, nina vingi vya kufanya vizuri. Kwa hiyo nazidi kuwaangalia waliotangulia wanafanya nini na mimi niweze kufanya kwa ubora zaidi.
Okay.
Yeah.
Leo tuko kwenye It's Done ya Agape Gospel Band.
Yeah, sure.
Kipi kimekuvutia sana sana ukasema leo bana wachi kitanda mida hii ya Jumapili, mida fulani ya kuchill, au ukaamua uje kwamba msifu Mungu siku hii ya leo?
Mimi sijavutiwa isipokuwa Agape ni familia. Unajua Agape ni familia. Sisi tunapoandaa vitu vyetu, tunapofanya ibada zetu, Agape ni watu ambao wanasapoti, ni watu ambao wanajitoa, ni watu ambao wanaweza wakasafiri kutoka mbali kuja kwa ajili ya jambo la mtu mwingine. Kwa hiyo ukiona mtu anaweza akaja kukuangalia ndani kwako ukiwa una kitu au ukiwa unaumwa, ujue huyo mtu ni wa thamani sana. Kwa hiyo hakuna ambacho kimenivutia kuja hapa isipokuwa ufamilia na utukufu wa Mungu na vitu ambavyo vinafanyika katika ufalme wa Mungu vinampa Mungu utukufu, vinavyofanywa na Agape Gospel Band ndio vimetufanya tuwepo hapa, na kinachotufanya tuwepo hapa ni umoja na upendo, wala sio kingine kakaangu.
Okay.
Yeah.
Tegemee sasa Franc Jamrack featuring Agape Gospel au Agape Gospel featuring Franc Jamrack.
Yaani vyote hivyo kwa muunganiko huo vyote vinawezekana, na watu wategemee mambo makubwa kwa sababu sisi tunamtumikia Mungu aliye hai. Kuna muda tutafanya na Agape, kuna muda tutafanya na Neema, kuna muda tutafanya na Zoravo, kuna muda tutafanya na Abela. Kwa hiyo kila kitu kina wakati wa Mungu na kila kitu tunakiheshimu katika mipango ya Mungu, na tunamtizamia Mungu kwa viwango vikubwa sana, kwa sababu kila tunapokanyaga mahali panakuwa petu. Kwa hiyo kila tutakachokifanya kitakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu. Yeah.
Bana, style ipi ya Agape nakubariki kati ya style zao zote ambazo anacheza?
Staili ziko nyingi. Kuna hii moja hii wanakwambia maserafi. Hii moja maserafi ya
Tuipige sawa ione sasa nani. Wewe.
ni moto. Glory be to the Lord.
Eh bana, thank you so much brother. I hope so utabarikiwa sana na ibada leo.
Thank you so much my bro. Yeah.
Chochote cha kuambia mashabiki wako siku ya leo?
Nataka niwaambie kwamba wale wote wanaonifuatilia mimi leo tunaungana na Agape Gospel Band. Leo ni love, spread love, tuwasapoti Agape kwa moyo, kwa hali na mali, na tujae kwa wingi sana, kwa sababu Mungu ameandaa pakeji kubwa sana kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya watu ambao wana matatizo. Leo watu hawataondoka kama walivyo, kwa sababu Mungu amewaandalia pakeji kubwa. Tunakwenda kucheza seben, mziki wa nyumbani. Watu wanapenda seben, ni vitu ambavyo tunavikosa sana nchini Tanzania, lakini kupitia Agape wamerudisha ladha ya mziki wa Tanzania. Yeah.
Seben imeanzia pande zile ya Kongo, Arusha.
Yaani ukizungumzia sebene, Arusha ndo nyumbani. Arusha tunaita the city of praise.
Okay.
Arusha sisi huwa tulikuwa tunapiga sebene tu. Kwa hiyo Agape wamekuja kumgusa Mungu kwa namna nyingine ya tofauti, na wameurudisha mziki wa sebene kwenye lane. Kwa hiyo sisi tunamtukuza Mungu kwa ajili ya Agape, na tunaweza tukasema kwamba kwa sasa hivi wao wanafanya vizuri zaidi, na tunamtukuza Mungu kwa ajili ya wao pia.
Okay.
Yeah.
Bana, thank you so much for your time. Mungu akubariki sana.
Bro, respect sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana bro.